Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Na mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha leo tena kuwa naye si mwingine ni dada yetu Juliet Rogito ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa narcolepsy. Na kama nilivyoelezea katika kipindi kilichopita, mpenzi mtazamaji, ni kwamba ugonjwa wa narcolepsy ni ugonjwa ambao utajikuta unalala kila saa ama ikushike hata kama umesimama, ujikute unatembea huku unalala. Na pia mpenzi mtazamaji, Juliet aliweza kutuelezea kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na pia vile anavyopelekana na ugonjwa huu wa narcolepsy. Na katika hiki kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, Juliet atatuelezea zaidi kuhusiana na nini haswa huwa kinasababisha swala zima la ugonjwa wa narcolepsy. Turudi kwako Juliet. Karibu tena.
Asante.
Habari za leo?
Nzuri.
Natumai uko fiti, mzima.
Niko sawa.
Naam, karibu tena. So tukienda kwa kipindi kwa nini topic yetu ya leo, mada yetu ya leo, tunataka umuelezee mpenzi mtazamaji nini haswa. Kuna mtu huko nje labda anapitia swala zima la ugonjwa kama wako, na pia kuna mtu anaona like anaweza poteza matumaini kwa sababu ya ugonjwa huo, na tungependa umwelezee mpenzi mtazamaji nini haswa huwa inasababisha ugonjwa wa narcolepsy.
Narcolepsy ni problem kwa brain. Kuna part ya brain inaitwa hypothalamus. Hapo sasa ndio kuna vitu zingine zinaitwa orexin. Sasa orexin kwa akili, kwa brain yangu iko less. So orexin ndio inaambianga mwili unafaa ukuwe umeamka saa hii. So orexin usiku inaacha kukuwa transmitted. So orexin juu ni less kwa brain yangu, sometimes inakuwa transmitted kama saa hii, alafu ikienda short unalala. So narcolepsy inakuja na symptoms zingine kadhaa, si kulala peke yake. Kuna ingine inaitwa cataplexy yenye inakupatanga wakati umefurahi. Ukifurahi sana, brain ina paralyze mwili. So ukikasirika sana, same thing. Hii muda yote cataplexy imenisumbua nikiwa mdogo. The more I grow, the less inakuwa, kwa sababu mtu mzima ako able ku control emotions zake. So kuna narcolepsy, kuna hiyo usingizi, alafu kuna cataplexy, kuna sleep paralysis. Sasa sleep paralysis hupata mtu hiyo wakati umepata cataplexy ni kama sleep paralysis, but uko awake. And then kuna hiyo sleep paralysis inaweza kupata ukiwa umelala. Unakuta unalala and then you can't move. As in, mwili tu inakataa kusonga, inabidi unatulia tu kwanza and then utaweza kusonga baadaye. And then kuna hallucinations. Hizo niko nazo although sizipatangi sana. Inakujanga wakati sana sana unasikia usingizi. Utaanza kuota before ulale. So narcolepsy iko na symptoms.
So before ufunge macho unaota tayari.
Yeah. Narcolepsy ni problem tu ya usingizi na kuota na kila kitu yenye inakujanga hiyo time. So symptoms hizo zingine, most of them huwa hazisumbui watu most wenye wako na narcolepsy. It's in special cases zenye una experience kila kitu kama yangu. Na sometimes when you uko na narcolepsy, juu uko na problem ya usingizi, mwili Haupumziki ya kutosha. So mwili inatakanga ukipumzika and then kila kitu, system ya mwili functioning itakuwa tu sawa.
Kweli.
So unakuta utakula, ukule, ukule tena and then unaongeza weight. Pia watu wanaamini kulala sana Unaongeza mwili, you are lazy.
kulala sana unaongeza mwili.
So with narcolepsy, majority of people wanapatanga weight gain.
Ah. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia kinachangia kwa swala zima la mwili mzima. Ah. Na tukiangalia kuhusiana na maybe kuna time unaweza kuwa uko na mawazo ama maybe uko na childhood trauma ama kuna trauma ambayo imekushika, hiyo pia inachangia katika yani kufanya hiyo nini, kufanya ugonjwa ambao uko nao uje juu ama ikuja that time, maana maybe kichwa maybe kama kimejaa mambo mengi, maybe you're thinking too much, does it even cause narcolepsy?
Kukosa usingizi, kama mtu wa kawaida, mtu mwenye hana narcolepsy akikuwa na stress ama apati usingizi ya kutosha ama anaenda kulala na ni kuangalia tu simu, so vitu kama hizo zinafanyanga mtu unakuwa na wanaita sleep deprivation, usingizi, mwili haijapata usingizi ya kutosha. Ukiwa na problem kama hizo tu, mtu tu wa kawaida utakuwa unalala mchana, but itakuwa for a short time, kama hiyo time tu yenye uko na stress peke yake ama hiyo time yenye haupati usingizi ya kutosha ndio utalala.
Na tukiongelea kuhusiana na huu ugonjwa, huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unaweza isha kwa miaka kadhaa ama ni ugonjwa ambao unaweza kaa pia for a long time, yani inakuwa kama ni muda wako wote wewe una huo ugonjwa, yani haiwezi isha mpaka mtu afe?
Kwa watu wenye mi najua haijaisha na madaktari wakifanya research wanasema ni lifelong. Haina cure, but kuna madawa.
Oh, so lakini hayo madawa yanachukua muda gani mpaka mtu, maana kama itakuwa maybe ziko expensive na hizo dawa labda mkichukua inakuwa ni ya muda gani labda?
So mimi nilikunywa madawa for 4-5 months after nimepata narcolepsy. Madawa hiyo time zilikuwa very expensive. Na kina mom na dad walikuwa na struggle wa make sure nimekunywa hizo dawa kwa sababu ni dawa unakunywa kila siku. Na vile nilianza kukunywa hizo dawa, nilianza kukua unachoka sana kwa sababu hizo dawa zina kazi ya hizo dawa kwa mwili ni kukufanya usilale na bado utalala. As much as hizo dawa zinafaa kukusaidia ukae awake, bado ukikunywa hizo dawa unafaa umake sure unalala kiasi, unapanga wakati unalala. So hizo dawa vile nilianza kukunywa, nilianza kupata ma side effects, nilianza kukojoa kwa kitanda. Nikakuwa nina sweat sana, ninachoka sana. Hiyo wakati pia nilikuwa mdogo, so hizo madawa hazikuwa zinanisaidia. Side effects zilikuwa mbaya kuliko vitu zenye zinafaa kusaidiwa. So nikawacha madawa na sioni kama ninaweza rudi kwa sababu madawa si solution, na ndizo unakunywa kila siku, inachosha mfuko, inachosha mwili. So
Thank you so much, Juliet. And kuongezea hili swala zima la ugonjwa wa narcolepsy ni kwamba je, ugonjwa huu unatibika ama huwezi tibika?
Unatibika.
Lakini matibabu si madawa peke yake. Matibabu ni ukae mostly around watu wanakuelewa, watu wanajua wakati wako wa kulala umefika, na ukiamka unafanya kitu ya maana. Na pia ni a change of mindset, una accept na maisha si mbaya sana. So basically ni it takes, inachukua change of mindset mingi, unakuwa positive na una make sure environment tu yenye uko you are safe na watu wanakuelewa. Stigma ndio problem tu kubwa tuna face.
Oh, sasa kuna watu ambao wanatengwa wakiwa pia katika hiyo hali. Na kule kutengwa, hakuna mtu ashaitokea mbia historia yake mkasikia labda huyu ame commit suicide sababu alifanyiwa ile watu kumchokoza, kumdiscriminate nini na nini?
I have a friend ako nayo. Yeye experience yake naweza sema ilikuwa tu mbaya zaidi kuliko yangu. Yeye alikuwa public school. Mimi afadhali nilikuwa private. Unajua public school iko na watoto hawajui boundaries. Unaamka unakuta jina yako imeandikwa kwa board. Unabandikwa jina. Alikuwa amebandikwa jina. Alikuwa anaitwa Kashunga. Sasa hiyo basically childhood trauma inaweza ikakuwa mbaya sana kama una face stigma. You can't make friends juu wanaamini wataanza kulala kama wewe. Hiyo ni another myth, watu huamini ni kitu unaweza wapea. So stigma ni kitu by the way imesumbua watu wengi, ndio maana ukijua mtoto wako ako na shida kama narcolepsy, unampitisha counseling kiasi ndio ajiaccept na learn vile atakuwa na handle watu wenye hawaelewi.
Thank you so much. Asante sana Juliet kwa hii awamu ya kwanza. Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutazidi kuongelea kuhusiana na labda vipi mtu anaweza kujikubali kuhusiana na swala zima hili la anapokuwa na narcolepsy. Naam. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa dada yetu Juliet kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa narcolepsy. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya pili tutaweza kuongelea mambo mengi kuhusiana na labda na kuhusiana na mbinu au za kuelimisha na kuhamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa narcolepsy. Na mpenzi mtazamaji, hata tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuongelea masuala mengi kuhusiana na vitu vinavyosababisha mpaka mtu ama mtu yoyote huko nje kuwa na ugonjwa wa narcolepsy. Na dada yetu Juliet ameweza kutuelezea masuala mengi kuhusiana na hilo. Na katika awamu ya pili atatuelezea kama labda kuna matibabu yake, na pia labda kama mbinu gani za kuelimisha watu au kuhamasisha jamii zinaweza kutumika ili kuweza kuweka ama ili kuweza kuweka uwazi kuhusu swala zima la ugonjwa wa narcolepsy. Naam, karibu tena Juliet. Naam, so katika hii awamu ya pili utamjulisha mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima la labda kama kuna matibabu ya narcolepsy au pia kama kuna mbinu za kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima hili la ugonjwa wa narcolepsy. Maana najua si wewe peke yako ambao unapitia, kuna mtu huko nje anapitia lakini hajui aende sehemu gani ili kupata usaidizi. Naam.
Aya, ikifika ni matibabu, kila mtu ni tofauti. So tunasemanga afadhali uende uone daktari, alafu akikwambia ukunywe madawa, ukunywe. Madawa zisipokupeleka vizuri, unaambia daktari wako, mimi madawa nitawacha, kwa sababu wakati unaenda kwa daktari, madawa mingi yenye tunakunywa bado ziko under research. So akikupea anakuambia wacha tujaribu hii. Sasa ukiambiwa hivyo, Unajua tu inaweza ikakusaidia na inaweza ikakosa kusaidia.
ama isisaidie.
Kama ikusaidii, unawacha tu. So madawa ina depend na mtu, na ikifika ni life tu vile inakuwa, kenye inasumbua watu wengi ni wakati uko na narcolepsy ni kutojua. Unajua kama hujui kitu uko nayo, utakuwa na stress, utastruggle, utafikiria sana, Itakusumbua.
Itakusumbua sana. Ndiyo.
So ukishajua kitu uko nayo, at least unajua hapa ndio ninafaa kukua na nitaihandle hivi na hivi ndio itakuwa. So kitu mi hunisaidia sana ni kushare na watu wenye tuko nayo. Tuko na a community kwenye mtu akiexperience kitu yenye anaona inamsumbua ama kitu yenye anataka advice ama anataka kujua vile watu wengine walifanya, anashare hapo. So community husaidia sana. We encourage each other, tunasaidiana once a while, tuna meet. Ni kitu inasaidia. Ni support group. Na ukishare na mtu, mi juzi nilicheka nikaanguka, and then yeye akwambie, "By the way, mi hiyo kitu ilinihappenia jana." So ni kitu yenye inasaidia sana.
Inakufanya unakuwa free.
Kitu ingine ni family. Kwa sababu hao ndio unaishi nao, hao ndio unakaa nao, hao ndio ukifika mahali ama unakuwa introduced kwa shule mpya, hao ndio wanakupeleka. Au pia ikikuwa ni ngumu, au immediate family wanakusaidianga sana. So inakuanga very important mtu ukijua uko na narcolepsy, you allow someone akuje awaambie inakuanga hivi na hivi na hivi, na si mwisho wa dunia. So ni kitu mtu anaishi nayo na you can do anything, by the way. Ukiwa na narcolepsy unaweza kuwa engineer, unaweza kuwa daktari. Actually hakuna kitu yenye huwezi fanya. The only difference is that you just take time tu kidogo ulale, uamke uko tu fresh and then maisha iendelee vizuri.
Aha. Na I believe kuna vikundi ambavyo labda vinaweza kusaidia watu ambao wanapitia swala hili, na labda kuna watu huko nje wanahamasisha jamii katika labda kutowatenga watu wa aina hii ama kutowaona kama si watu ambao wako normal katika society. Maana tunaishi katika jamii ambao wengi wanapenda kuwa judgmental. Kuna mtu anaweza kuona vile uko akakujudge within a second na hajui umepitia nini. So kuna vikundi labda ambavyo huko nje unaweza mjuza mpenzi mtazamaji ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kama yeye.
Well, kuna kikundi moja, Narcolepsy is rare. So Afrika mzima tuko na organization tu moja yenye tunaongelelea narcolepsy. Hiyo tu ndio imeundwa na so far hakuna ingine. So kuna inaitwa Narcolepsy Africa Foundation. Tuko na group, tuko na support group, tuko na watu wenye huenda ku spread awareness na watu wenye ulizwa maswali ukihitaji. Majority of wenye wako nayo unakuta they are minors, wako underage, juu inakujanga around hiyo time ya adolescence. So mtu akiwa shule, what we do, tunamwandikianga letter ya watu wa KNEC, watu wa nini. For my KCPE, KCSE niliongezeangwa time kwa sababu wakionyeshana medical documents, uko na this condition and what not, and then organization wakutetee ikifika ni hiyo side. Inasaidia sana kwa sababu mimi KCPE yangu there are some important subjects kama composition, math, hizo if you don't finish on time, ni hivo. So niliongezewa time. Ni kitu by the way ilinisaidia sana kwa sababu it's not that I'm not smart. Actually most people, it's not that akili haifunction vizuri, unafikiria tu kama mtu wa kawaida, lakini tu difference tu ni ati utakuwa confused ama usikie kulala ama ukose kusikia, but uko tu sawa.
So katika hizi organization specifically huwa wanafanya nini?
Kenye tunafanya mostly ni support kwa wenye wako nayo, Na immediate family. For now tunafanya hiyo. A while back tulikuwa tunafanya awareness kwa mashule. But hiyo ilisimama time ya Magoha kwa sababu kuna time yenye wali inhibit organizations kwenda kuongea ongea kwa mashule. So hiyo we are working on it kwa sababu a lot of students wako affected na ni kitu ina affect education journey ya mtu, kwa sababu kama watu hawajui, hutaongezewa time, walimu hawatakuelewa, shule itakuwa ngumu, hauta perform. So ni kitu inasaidia sana. So kwa mashule tunasaidia our students by tunawaandikia letter ya ku educate shule, na juu mzazi ndo huenda, tukifunza mzazi, yeye ataenda afunze walimu. So ni mostly mi nikikufunza, utafunza mtu mwingine, yeye afunze mwingine. Word of mouth, social media, it's very important ndio to spread awareness, kwa sababu mimi for now niko sawa. Nisha accept maisha inaendelea na anything I want to achieve nitafanya. But sasa ule mtu mwenye bado ako na stigma, hadi immediate family hawaelewi, wanaona kama ni laziness, yeye ata undergo challenges nyingi sana.
Na swala zima la vipi tukiendelea kumalizia malizia, swala zima la vipi wewe uliweza kujikubali, ukakubali ya kwamba ni muda umefika mimi niweze kujikubali, hata kama niko na ugonjwa huu, lakini naweza kufanya mambo yangu kila siku na siwezi kosa kufanya mambo yangu kwa sababu niko na ugonjwa fulani. Unamwelezeaje mpenzi mtazamaji ili naye aweze kujikubali kama vile wewe umejikubali kwamba mimi niko na ugonjwa wa narcolepsy na kwamba siwezi give up kwa sababu niko na huu ugonjwa, basi ni give up kuendeleza maisha yangu?
Wakati niliambiwa inaitwa narcolepsy, nilisikia vibaya, yes, niko na problem, juu ni problem, but sikusikia vibaya completely juu sahii naweza point out ni narcolepsy, si uchawi, si problem ingine yenye ieleweki. So hiyo kuweza kuipoint out.